Yes. Sakayabakataba. Yes. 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 Naachilia fire, naachilia moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila roho ya giza, kila roho ya mapepo, kila roho ya mashetani, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Mapepo yataanza kutoka ndani ya watu, uchawi utaanza kutoka ndani ya watu, tumor itaanza kupona immediately, kansa itaanza kupona, ukimwi utaanza kuyeyuka, mapepo yataanza kupiga nduru. Devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Naachilia moto jameko, naachilia bunduki, naachilia bunduki, bunduki ya kiroho, bunduki ya kiroho, naachilia bunduki. Out. Come out. Eh? Ati nini? Wendy, Wendy, Wendy. Fungua mguu yake, fungua mguu yake, fungua mguu wa shetani, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu.
Unafungua kama nani?
Yeah?
Siendi.
Wendy.
Lazima akufe.
Wendy.
Tumeagana naye.
Yeah?
Tumeagana naye.
Eh.
Aende.
Mumeangana nini?
Aende. Aende.
Kufa in the name of. Mimi nafanya miujiza maana Yesu anafanya miujiza. Si unaona alikuwa amekatwa hapo, ulishonwa, uliwekwa chuma. Yeah?
Eh.
So nilipokuombea uliteki muda gani kupona?
Ile siku nilitoka tu hapa ndio nilianza kutembea, nikakaa mwezi mmoja nimepona kabisa.
Ile siku ulitoka hapa ndio ulianza kutembea na ukakaa siku moja ukapona. Hii roho ya devil worshiping ilirudi kwako ama haijairudi?
Haijawahi rudi kabisa.
Iliisha moja kwa moja. Na nilipomwombea alikuwa amepikwa x-ray ya miguu kwamba amevunjika miguu yake, na nikamwambia akalete hizo barua na akaleta. Ulikuwa umeweka chuma,
Niliwekwa chuma hapa, then sindano yenye ilikuwa imekatalia kwa mfupa ni hii hapa.
na ndio hii kweli shindano iko hapa. Hii inakaa mbili zinapanda juu.
Hii ni nini screw, then hii ingine ni sindano.
Oh, shindano ndio hii iko hapa kando.
Ilikuwa imekatalia kwa mfupa.
Na nikamwambia alete hizo makaratasi ili dunia ijue ya kwamba Yesu anaponya.
Kuna nilioa bibi wa kwanza penye nilienda kwao. Kwenda tu kwao hivyo, kurudi tumeachana.
Niachana.
Nikakuja nikaoa wa pili, penye nilienda kwao hivi tu hivi. Hakulala, anasema nyoka inamsumbua, nyoka inamsumbua, hata halali kwa kitanda anasumbuliwa na nyoka. Mimi kwenda kazi kukuja, bibi ameenda. Hata pesa kupata giri moja kwangu ni shida.
Yaani ukawa bibi wa kwanza kwenda kwao, kwenda kupeleka mahali ama kujulikana.
Kwenda kwao kupeleka mahali nimeoa na harusi. Venye tumaliza harusi kwenda kwao the following, yani venye nilienda next round.
Ulioa na harusi, bibi akaenda,
Akaenda na akaolewa. Sasa mimi nikasema sina otherwise, nikapatafuta mwingine.
ukaoa mwingine.
Venye nilioa mwingine, sikumwoa na harusi.
Huyu mwingine ulioa na harusi. Yes.
Venye nilienda kwao hivyo, unaona watu wakakuja wakasema huyu bibi ameolewa na mtu mzuri. Kurudi kwa nyumba, bibi yangu analia nyoka, nyoka usiku hatujalala. Kutoka hapo kwenda kazi kukuja, ameenda. Sasa hii venye nimeingia bado ndio amenitumia message akaniambia nimeota na hiyo nyoka inajaribu kulala na mimi lakini nakuona uko hapo kando yangu.
Na kwa wapi? Alienda lini?
Alienda last Friday.
So tumurudishe.
Nimrudishe tena. Mimi hata kupata giri moja kwangu ni shida. Nikipata tu hivi ni vita kwa nyumba. Sijui ni nini nifanyia Mungu. Hata ningeomba tu niombe niokoke nirudi kwa Mungu. Kama nikosa tu Mungu anisamee. Sielewi ni nini.
Mungu atakusaidia leo.
Amen.
Mungu atakupa neema. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Kuanzia leo, andika jina langu kitabu cha uzima.
Kuanzia leo natumia jina lako kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, naomba kuanzia sasa maisha yangu yawe tofauti.
Kuanzia sasa, naomba kuanzia sasa maisha yangu yawe tofauti.
Kuanzia sasa, andika jina langu kitabu cha uzima, Futa jina langu kitabu cha mauti.
Kuanzia sasa, andika jina langu kitabu cha uzima. Futa jina langu Kitabu cha mauti.
Shetani, nimekukataa.
Shetani, Nimekukataa.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, uniokoe.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, uniokoe.
Ninakiri wewe ndio Bwana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Inueni mikono tusemeni Bwana Yesu, saidia mwanaume huyu. Mungu akubariki mwanangu. Mungu akuinue. Mungu akuinue. Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka.
Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka.
Sadaka ninatoa, matokeo ni tofauti.
Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka.
Iga. Bwana asifiwe. Hebu njoo hapa. Ule msichana alipona Sunday. Wangapi mlimuona Sunday akiwa na hata kutembea ni ngumu? Nakwambianga ibada ya uponyaji ya kiti inaponya. Mama, ulisema imeanzaje? Ilianzaje hii kitu?
Nimeanza kuisikia usiku mida ya saa 3. Nikaanza kuisikia huku imekuwa uchungu kabisa, ina bruta. Imesidi hivyo mpaka saa hii.
Inauma sana. Huwezi tembea haraka.
Siwezi.
Hebu simama. Nikushike. Mkono inauma. Oh, tumbo yote. Unasikia uchungu tumbo yote. Muka tu pole pole. Muka tu. Muka tu. Niulize mama, niangalie. Haukuwa hivyo?
Sijakuwa hivyo.
Ulikuwa unatembea vizuri? Inauma wapi?
Hapa.
Wangapi unaamini atapona saa hii? Kuja mama, kuja pole pole. Kuja tu pole pole. Atoka kaketi pale mwisho. Utafika? Mwisho utafika? Oh. Bwana nieleze kwa sauti ya upole. Moyoni mwangu ninaumia. Keti hapa tu. Baba, katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, kila uchungu uliye juu ya mama huyu nao ninauondoa. Nachukua uchungu na mrejesha kuwa sawa. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In the name of Jesus, I release power now. I set you free, mama. Naondoa uchungu wote in Jesus name. Baba, naondoa uchungu wa mama huyo now kwa jina la Yesu. Naondoa uchungu wote in Jesus mighty name. Amen. Niangalie mama, niangalie. Inuka, simama tu, niangalie. Niangalie. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Shika hiyo tumbo yako. Shika hiyo tumbo tu. Shika tu Baba, katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai.
Oh, yeah. Ndio.
Naondoa uchungu wote kwa tumbo yake kwa jina la Yesu.
Ndio.
Shh. Kuja. Niangalie. Simama. Basi. Kunywa, kunywa mama. Kunywa tena. Kunywa ingine. Meza. Kunywa ingine. Meza. Kunywa ingine. Haya. Nasikiaje?
Imeenda.
Yeah?
Inaenda.
Still pain? Inapungua?
Si vile.
Si vile. Tena. Ya hivyo tu. Nasikia hii sasa? Wapi unasikia?
Nikiinua navuruta tumbo.
Oh, inavuruta tumbo. Haya, leta mikono. Baba, katika jina la Yesu, kila nafsi ikubaliane na anointing.
Ndio Yesu.
Awe free
Yesu.
in Jesus name. Haya,
Sana.
angalia hiyo yake ya kwanza hapo. Maana hiyo ilikuwa ya Sunday. Na huyu dada yako anakupenda.
Yeah, ananifuata.
Huyu dada ndiye anakufuata. Wewe ndio mkubwa.
Yes.
Na mbona unakaa mdogo?
Mwili ndio tulifuata kubwa ya mama.
Lakini mwili wako si mkubwa. Unaona?
Nilikuwa Sunday lakini sikuwa naweza kutembea.
Ulikuwa haje huko unaweza kutembea. Hebu tembea kidogo watu waone kweli unatembea. Hebu tembea kidogo. Watu wanaweza dhani kwamba wewe ni mtu tu wa kawaida. Wow. Wow. Patia Yesu makofi mazuri jamani.
You demon!
Unaona?
Wait!
Demon alikuwa.
You demon! Out now!
Sasa hiyo ilikuwa
Tembea! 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 Roho ya kutokutembea. Out! Out! Mwache mara moja.
sauti ni baadaye tu. Haiwezi kuja tukiwa tunaongea hapa. Itakuja tu baadaye hapo. Unaona, akasema die. Akafa. Sasa ulikufa na ukafufuka. Usilie mama. Yesu ameshakuponya. Usilie.
Yesu ameshakutoa hapo. Unajua alikuwa sasa half death. Leo ni mzima. Ona vile uliamka hapo. Akaamka. Unaona alikuwa atembei kabisa. Naona. Oh, alikuwa atembei. Alikuwa atembei. Atukuzwe Bwana. Tungeabudu Bwana tu. Tungeabudu Bwana tu. Shalabakata. Tulia kidogo. Tungemwabudu Bwana tu. Hiyo ni rescue. That's why I like rescue. I like rescue. I like rescue. Unaona? Hapo akawa na nguvu, akaanza kuinua miguu moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Alikuwa hata balance ya mwili hana. Balance ya mwili alikuwa hana. Lakini leo ni mzima. Mama, utumikie Yesu siku zote. Maisha yako yote yawe na Yesu. Hiyo ndio anaitwa Mungu wa Jeremiah. You see, alikuwa hana balance kabisa. You see, alikuwa hana balance. Alikuwa hana nguvu. Lakini Yesu akampa nguvu. Mama, unaweza usemaje kuhusu Yesu?
Aabudiwe.
Aabudiwe.
Ndiyo. Na hii madhabahu imenisaidia.
Yes. Yeah.
Na Mungu akuongezee miaka mingi.
Thank you mama. Mungu akubariki. Wewe uko Mombasa, wewe uko Kisumu, wewe uko Busia, wewe uko Makueni, wewe uko Kitui, wewe uko Narok, wewe uko Kenya yote, Mtanzania, samahani. Mtanzania, hapa kuna Yesu. Wewe mji Uganda, hapa kuna Yesu. Njoo hapa tu. Hebu tembea kidogo. Wewe tembea. Thank you. Kaa chini. Leta hiyo kiti. Kaa chini mama. Laba kata labas. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliniita kwa sababu na ukanipaka mafuta. Naondolea mama huyu uchungu, akajua ya kwamba alikuwa kwa mtumishi wako. Now, unaona ile vitu anatapika. Out now. Out now. Natoa hiyo uchungu wake. Nampatia usingizi wa miaka mingi hajalala. We nyoka, nyoka ya mguu. Nyoka ya mguu. Alirokwa, naona vile anang'oa macho. Hiyo mguu ndio iko na nyoka hiyo. Out. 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 Tembea kwa jina la Yesu. Baba, naona mama mmoja aliyefunga mama huyo anaitwa Mshala. Aanze kuhangaika. Aanze kuhangaika. Aanze kuhangaika. Naachilia power. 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 Now, now, now. In the name of Jesus. Bless you, mama. Mama, how do you feel now?
Sikia mzuri.
Nasikia mzuri. My God. My God. Pigia Yesu makofi jamani. Umetenda mema. 1, 2, 3, 4. Jesus. Amesumbuka muda gani?
Nimesumbuka almost 2 years.
Almost 2 years.
Yeah.
Mama aliyekuroka amekufa.
Amena.
Aliyekuroka amekufa. Maneno yetu ilisha.
Hata siangaliangi sasa.
Kukula mchanga ukuli.
Sikuli
Ulikuwa umekula kwa miaka ngapi?
karibu 35.
Karibu 35. Mnakumbuka huyu mama?
Do you remember her?
Alikuwa anakula kilo. Mtazamaji mahali popote ulipo, huyo mama alikuwa anakula mchanga
Our dear viewers, wherever you are, this woman was taking sand
kwa miaka 35.
for 35 years.
Alikuwa anaweka kwa sahani,
She was putting it on the plate.
anakula kama breakfast.
She was eating it as breakfast.
You can speak in English.
I can.
You can.
Yeah.
Okay. Your problem ilikuwa nini?
Oh, niongee na hii.
English, yeah, in English now.
Okay, my problem was always in the morning when I woke up, I was taking roughly two dishes. Hizi za watoto za shule as my breakfast.
Soil.
Soil
Dry all with water.
dry.
Dry.
Yeah.
Every morning.
Every morning,
You take that soil like your breakfast.
like my breakfast. When people are going to buy mandazis, chapatis, bread, personally I was spending nothing.
Yes. What about lunch hour?
During lunchtime, I used to eat also soil.
Yes.
After taking that soil, I used to take 2 cups of water, 2 cups, Hot, extremely hot, like tea.
Yes. 2 cups of water. What hot water? Like tea now.
Yeah.
You are missing.
Mm?
What about your husband?
Okay. No, he hasn't. He has never eaten.
He ever, ever, ever tried?
He tried once, but he failed.
You failed.
He failed.
Wow. So now, what happened after praying for you?
Eh?
What happened after I prayed for you?
After prayer, I am here to say that there is God in heaven.
Amen.
Because even the smell of that soil, I'm not missing.
Even the smell. Wow.
Yeah.
Clap for Jesus, everybody. Hata wale hawajui kizungu, piga makofi, tumeshaongea. After prayer, even the smell.
Even the smell, I'm not missing it at all.
You can't miss that smell.
But there before, I could not sleep.
Yes. You can't sleep.
I can't.
You must eat two plates of soil and the 2 cups of water.
I must eat. Yeah. And before that, I couldn't. Hot water.
Very hot. You are amazing.
Hot. Yeah.
Woo. That's why God bless you so much.
Our dear viewers, may God bless you.
Huyu mama, wale labda hujui usikii, alikuwa anakula mchanga masahani mawili
This woman, she was taking 2 plates of soil
na maji moto vikombe mbili.
and hot water, 2 cups of hot water.
Ndio nasema amazing. Mama huyu ni wa maajabu.
That is why I'm saying amazing.
Unawezaje kuambia watu in English?
Okay. The way I can tell people that, I can tell you that whoever is here, believe that there is God in heaven.
Yes. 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 There is God in heaven.
Yeah.
Lete marafiki na familia ili kushiriki upako wenye matunda. Walete wenye matatizo sugu yote, ukimwi, presha, vifungo vya kichawi, matatizo ya ndoa na mengine yote. Yesu atatenda.